Hisi haujapotea ama hujakosea kuchagua Varado Online TV kwa kuwa hii hapa ndo TV pendwa ambayo nadhani kila update unaipata kwa wakati sahihi kabisa. Ukiniita Mr. Baro ama ukiniita Crush wa dadako utakuwa hujakosea. Lakini pia kuna jina moja ambalo watu wengi wanapendelea kuniita, ukiniita Mr. Baro, the king of all black men underscore the world wide one, that's my name. Lakini wanangu wengi wanashindwa kuliongea hilo jina kama Oscar Memorizer wanampiga chenga sana jina hili hapa. Lakini pia leo kwenye Varado Online TV nimeamua nisio mwenyewe kwenye kamera zetu za Varado Online TV. Bana, hiki ni kipindi ambacho kinakujia kinatambulisha wale wasanii wapya wapya, sio wasanii tu wa music, sio wasanii tu wa kuigiza, na yani ni vile vipaji vipya vipya, ndo kipindi chetu kinaitwa Upcoming Talent. Okay, bana, kwa siku ya leo kama nilivyotangulia kusema sipo mwenyewe, nipo na moja ya upcoming artist of music, nipo naye siku ya leo, si mwingine, mimi namjua kwa jina la Bita. Sijui ageuze awe na jina lingine la kisanii, lakini hilo ndo jina ambalo nalifahamu, jina la mtaani. Nipo naye hapa, napiga naye story, ndo kama hivyo unavyomuona. Acha nimfuate pale alipo ili tuweze kuzungumza maneno kidogo kuhusiana na mziki wake na mambo mengine nje ya mziki na nini hasa tutegemee kutoka kwake, kwa kuwa ni new artist upcoming in short. Bro, mambo vipi?
Safi.
Unyama au sio?
Nyama mwingi.
Umetisha
Au sio?
bana. Mimi nataka tuzungumzie moja kwa moja, tujue jina kwanza kidogo na nje ya mziki ambao ndo kwa sasa unaingia kwenye game la music, unajihusisha na kazi gani hasa? Tuanze kwa jina.
Kwa majina mimi naitwa Almasi Bita Shauri, jina la kinyumbani kabisa ambayo nilipewa na wazazi wangu.
Yeah. Right. Yeah.
Lakini kwenye sanaa ya muziki natumia B-Boy Classic.
Yeah. Yeah. Nani?
Kwenye B-Boy Classic.
B-boy? Yeah.
Kwenye sanaa ya uigizaji madirekta wangu wanapenda kuniita sana Diamond kwa sababu ya jina Almasi, yes.
Diamond Platnumz. Right. Okay, kwa nini wewe umeamua kufurahia jina la Diamond Platnumz ama Diamond lenyewe? Kwa sababu unaitwa Almasi na wakafurahia bana, kwa kuwa unaitwa Almasi, acha tukupachike na Diamond. Wewe kwako ulipokeaje?
Nilipokea kwa uzuri kwa sababu mimi siwezi nikawakataza wao kuniita Diamond kwa sababu jina langu mwenyewe ni Almasi.
Yeah. Right.
Kwa hiyo baada ya madirekta kuwa wananiita Diamond ikabidi nizoee hivyo hivyo.
Right. Hapo umetaja vitu viwili. Mimi nimekutambulisha kama msanii wa mziki, alafu hapo kuna kitu kingine ambacho umeniambia ambacho mimi nilikuwa sifahamu kuwa madirector wanakuambia kuwa unastahili uitwe jina la Diamond Platnumz. Ni madirector wa nyimbo ama ni madirector wa maigizo?
Waigize.
Right. Kwa nini umeamua kujikita kwenye music na igizo? Unawezaje kumudu vitu hivyo viwili kwa wakati mmoja?
Naviweza kwa sababu vyote ni sanaa, alafu vyote vinaendana.
Yeah. Right.
Ukiwa kwenye sanaa igizo unaweza kufanya muziki.
Yeah.
Ukiwa kwenye muziki lazima utashuti video. Na ukishuti video si ushafanya nani mambo ya igizo tayari.
Yeah. Right. Kwa nini hakuamua kuchagua kimoja kama wasanii wengine wanavyoamua bana, mimi nimejibezi sana kwenye music, mimi nimejibezi sana kwenye move?
Vyote navipenda.
Yeah.
Na unajua bado tunajitafuta.
Right.
Kwa hiyo nikisema nichague kitu kimoja,
Yeah.
mashabiki wenyewe ndio wataniambia kaa kwenye engo hii, unafaa kwenye engo hii, au kipaji changu mwenyewe kitanionyesha kuwa kaa kwenye engo hii.
Yeah. Right.
Hii engo ya huku unafanyaje?
Yeah. Yeah.
Unatudanganya.
Right. Natamani nijue safari yako ya muziki ilianza mwaka gani na mpaka hapa ulipo umepiga hatua gani kiufupi?
Safari yangu ilianza 2017.
Right.
Yes, hadi leo hii.
Yeah.
Kwenye muziki sijawa na kazi yoyote, bali za kuandika ambazo ziko ndani zipo tu nyingi.
Right. Yeah. Right.
Yes, kwenye igizo na movie mbili ambazo moja nimecheza sini mbili na nyingine nimecheza sini moja.
Yeah. Right. Yeah. Right. Hiyo igizo ni ya kwako binafsi ama ni ya mtu umeshiriki tu mle ndani ama ni ya kundi?
Moja ni ya mtu, nyingine ni ya kundi.
Yeah. Yeah.
Yes.
Right. Turudi kwenye mziki kwa kuwa ndo nimejibezi sana zaidi. Umesema umeanza mziki toka mwaka wa 2018. Ulijuaje ku 17. Ulijuaje kuwa mziki ni kipaji chako?
Unajua ukiwa unaishi na baadhi ya vitu ambavyo unavifanya, watu ambao wanakutazama, jamii inayokuangalia iliyokuzunguka,
Yeah. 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 Yeah.
itakushawishi, itakuwa nakwambia kuwa unavyofanya hivi wewe unatakiwa kuwa mtu fulani.
Right.
Unaona? Kwa hiyo baada ya mimi kuona watu wengi wananiwishi niwe msanii, na ni kweli Nilikuwa napenda kweli kuwa msanii.
Yeah.
Siku moja Mwenyezi Mungu akibless nitakuja kuwa mtu mkubwa.
Right. Natamani turudi nyuma kidogo. Una kazi gani ambayo unayofanya tofauti nje ya music na uigizaji ambayo inakuingizia kipato ili uweze kuingia studio, hata kama unasema hujaingia studio? Una kazi gani kama nilivyotangulia kusema hapo ili baadaye ujiwezeshe kuingia studio?
Ya, mi nina mgahawa. Na mgahawa na pika chakula kifupi.
Right. In short, wewe unapiga chakula tu. Bana, wewe ambao unahitaji kula, okay, unaweza kumfuata jamaa huyo hapa nje ya music, nje ya uigizaji, basi anakamgawa kidogo. Wewe kijana mwenzangu, mimi naweza nikakushauri anza kuja kutumia chakula kwa kijana mwenzetu huyo hapa. Anapatikana maeneo ya zone ya pili AD, ndo maeneo chini kabisa ya shule la Epe Amani, pale ndo pana mgahawa wake. Mimi mmoja napendelea sana kuenjoy pale kutumia chakula cha kijana huyo hapa, au sio? Na nyinyi mademu ambao mnapenda wanaume wenye mambo ya mapishi mapishi, machopo chopo nini nini, mambo kama hayo, unamfuata unamzingatia, au sio? Twende turudi tena kwenye music bana. Mimi nahitaji tugande kwenye music, sihitaji tugande huko kwenye masuala ya diko diko ama masuala ya movie movie. Okay. Malengo yako ni yapi hasa kwenye music?
Malengo yangu ni makubwa sana. Nahitaji kuwa msanii mkubwa sana. Yaani nifanye vitu vikubwa sana. Nahitaji niwe msanii mkubwa kifupi. Yes.
Kuna kauli moja ambao watu wengi wamesema hapa kwetu nyumbani kuwa vijana wengi hapa kwetu nyumbani wanaenda na mkumbo. Kuwa kuna wakati mmoja dance ilikuja, vijana wengi tukajiingiza kwenye dance.
Yes.
Wakati huu wa music umekuja, vijana wengi tumejiingiza kwenye mziki. Wakati huu mamovie waigizaji wamekuwa wengi, vijana wengi tumejikita kwenye movie. Na nadhani hata TV zimekuwa nyingi hapa kwetu nyumbani, na nadhani vijana wengi tumejikita kwenye masuala ya TV. Kwako wewe hilo swala unalichukuliaje kuwa watu wengi hawaamini kuwa vijana wa humu kambini wana talent tofauti na talent ya music na kucheza mpira? Kwako wewe unalizingatiaje ile swala kuwa hiki kweli ni kipaji chako cha music na unataka uthibitishie watu kuwa wewe unahitaji kufikia zile ndoto zako ambazo unahitaji utimize, kama ulivyosema awali, unahitaji kuwa msanii mkubwa?
Yes, kwanza siwalaumu watu ambao wanafuata mkumbo kwa sababu wanajitafuta. Hakuna mtu ambaye alizaliwa na akajua eti kipaji chake kiko sehemu fulani, hapana. Kwa hiyo wengi wanafuata mkumbo hivyo sio kwa ubaya, bali wanafuata waweze kufanyaje, wajigundue wako wapi, vipaji vyao viko wapi. Kwa hiyo ila mimi sijafuata mkumbo kwa sababu ingekuwa mimi nimefuata mkumbo ingekuwa tayari nishakata tamaa. Sababu sanaa ya igizo nimeanza 2020 kama na mbili pale, kama sijasahau. Ya mziki nimeanza 2017. Kwa ndani ya wote mwaka sijapata mafanikio yoyote yale, yote miaka. Yes, kwa ingekuwa kukata tamaa ingekuwa tayari. Ingekuwa mimi na kufuata mkumbo ingekuwa tayari sasa hivi sifanyi kitu chochote. Unaona?
Nje ya support yako mwenyewe, kuna support nyingine ambayo unaipata kutoka kwa mtu mwingine?
Yes, napata support kwa jamangu fulani anaitwa I Am CB Show. Nafikiri unamfahamu.
Yeah. Ndo anakupa support ya kwenye music ama kwenye uigizaji?
Kwenye muziki. Ananisaidia sana kutafuta management, kunipromote kama msanii. Yaani anafanya vitu vingi tu sana. Namkubali sana, nampenda sana. Yes.
Nini utamwambia yule ambaye pengine angehitaji kukumanage?
I say cha kwanza nitamshukuru. Na cha pili kuwa uaminifu kwanza. Na kuwa mimi naweza. Naweza sana tena sana tu. Ijapokuwa mimi ni binadamu sijakamilika, lakini mambo mengine tumwachie Mwenyezi Mungu, lakini mimi naweza. Asiwe na hofu yoyote ile.
Tunadhani tumezungumza maneno mengi sana na mashabiki zetu ambao wanatufuatilia kupitia Varado Online TV na mashabiki zako pia, nadhani wanatuelewa kwa sasa hivi, lakini kuna wale ambao wanaweza kuwa mashabiki wapya kabisa, wataamini vipi kuwa wewe una kipaji kweli cha kuimba? Ningeomba uweze kutuimbia nyimbo kidogo ili tujue kuwa wewe ni msanii kweli.
Yes. Mimi nilijifanya muungwana mbele yao kujishusha, na mbinu wakapanga ili waweze kunifelisha. Mimi nashukuru Maulana kwa kuweza kunipandisha, na baraka za mama nazo bidi nazidisha.
Bana, nadhani umesikia moja ya kionjo cha nyimbo yake ama nyimbo ya mtu mwingine. Mimi sifahamu kama ni ya kwake ama ni ya mtu mwingine, lakini wewe mwenyewe ndio utajua kujaji. Kikubwa tu unawaambia nini mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi? Tufunge na jambo la mwisho kabisa, maana nikisema neno la mwisho ni pale ambapo utakapo kata uhai wako na kuambia familia yako ama mtoto wako ama babako ama mamako, ndio utakawaambia neno la mwisho. Hapa nahitaji neno la kufunga nalo.
Mimi nawapenda sana. Na waweze waendelee kufuatilia Varado Online TV. Wazidi kutusapoti sisi vijana ambao bado tunaanza na ambao wameshatangulia. Kwa sababu hatuwezi bila wao. Tunawategemea wao. Kwa tashukuru sana wakiweza kutusapoti sisi wasanii na mainterviewer wetu. Yes.
Au sio? Bana, nadhani zingatia sana hilo hapo ambalo nimekwambia jamaa yetu huyu ambaye tulikuwa naye hapa siku ya leo kwenye upcoming talent. Au sio? Mimi ukiniita Mr. Baro, ama ukiniita Crush wa dada yako utakuwa hujakosea sana. Ama ukiniita Mr. Baro the king of all black men and that's the world wide around. That's my name. Hapo utakuwa umefanya unyama sana. Fanya kusubscribe, like and comment na share video hii hapa ili tuweze kukutana panapo siku nyingine. See you another day.